BANUUSIRAAJ MADRASA. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, naomba tuwe pamoja katika hili ninalolizungumza kwa kunisikiliza vizuri. Japokuwa kuna watu wanaweza wakaingiza maneno yao, lakini najua hata wakiingiza maneno yao wanavyovifanya vitakuwa havina ushahidi na bado vinaweza vikawa ni vitu vya kipuuzi. Waislamu tunafanya mambo ya ajabu wakati mwingine, hususan katika mambo tunayoyafanya. Kuna watu wanasema wanamtaja Mwenyezi Mungu. Unamkuta katika kumtaja Mwenyezi Mungu mtu anafikia hatua mpaka anaanguka chini kwa kupandisha mashaitani. Na kuna moja ya mashekh kaulizwa swali, anasema ndiyo, kuna mashaitani majini wema wanakuingia pale, wakikuingia ndio mtu unafikia hatua mpaka unashindwa kuvumilia, unaanguka chini. Sio kweli. Mtu mwenye kuwa na hali kama hii sidhani kama amesoma. Hata ukienda katika kitabu kinaitwa Mausuatu Yusufia fi Ahkami Adillati Sufia, huwezi kukuta mambo ya kijinga kama haya yakielezwa. Utakuta wanazuoni wameeleza vitu vya maana kabisa, lakini sisi tunaelezana vitu ambavyo wakati mwingine ni vya kipuudhi. Embu twende pamoja usikie hii hadithi ya sahaba akimuusia mwanaye iliyopo katika kitabu kinaitwa Hayatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Sahaba wa Mtume aitwaye Abdillahi alikuwa na mwanaye anaitwa Amir. Huyu Abdillahi ni Abdillahi bin Zubair, Zubair bin al-Awwam. Tunamfahamu Zubair. Zubair ni moja ya wale maswahaba 8 waliokuwa wa kwanza kuingia katika Uislamu. Na huyu Abdillahi alimzaa kwa kumpata kwa mke wake aitwaye Asma, ambaye ni mtoto wa Abubakar, dada yake na Bibi Aisha. Siku wanahamamaka kuhamia Madina, huyu ndo alikuwa mtoto wa kwanza kuzaliwa, huyu Abdillahi bin Zubair. Sasa Abdillahi bin Zubair ana mtoto wake aitwaye Amir. Ada yao yeye na baba yake walikuwa hawakai siku isipokuwa watakutana. Kikapita kitambo kirefu sana, Abdillahi hajaonana na mwanaye Amir. Akawa akienda kwake anamtafuta, hamkuti, akirudi akienda anamtafuta, hamkuti, akienda hamkuti. Ikapita muda karibia wa wiki mbili. Mwanaye aliporudi anahadithia sasa mwanaye, anasema jiitu abi faqala, nilikuja mimi mpaka kwa babangu. Baba akasema aina kunta, wapi ulikuwa wewe mwanangu? Mimi nikamjibu kwa furaha na bashasha, qultu, nikasema nimewapata watu huko nilipoenda, sijawahi ona watu wenye kheri kama wao. Hao watu yadhkuruna Allah, wanamtaja Mwenyezi Mungu mpaka inafikia mmoja wao anapandisha, anapoteza fahamu kutokana na kumtaja Mwenyezi Mungu mpaka anazimia. Nikaona watu wema kama hawa wanaomtaja Mwenyezi Mungu mpaka inafikia hatua mtu anazimia, si ndio kuishi nao wao? Faqa'adtu ma'ahum, mimi nikakaa nao. Wakati Amir anahadithia maneno haya, baba yake anamsikiliza tu, na mimi nikafanya nao kile walichokuwa wanakifanya mpaka nilipoona hapa inatosha, ndio nimekuja baba yangu. Unajua Abdillahi alimjibu nini mwanaye? Qala Abdullah, Abdillahi alimwambia la taq'ad ma'ahum baada hadha al-yawm, Usikae nao hao watu baada ya siku hii ya leo ambao ulishakaa nao. Mtoto akashangaa, baba hajalichukulia uzito. Watu wanamtaja Mungu mpaka wanapoteza ufahamu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Aniambia mimi nisikae nao. Abdillahi akawa amemuelewa mwanaye. Abdillahi akamwambia, raaitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam wa raaitu Ababakar wa raaitu Umar yatluna alquran fala yasibuhum hadha. Mie nimemwona mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, pia nikamwona Ababakar Siddiq, nikamwona Umar bin al-Khattab. Katika maisha yangu mimi hawa wote nimeishi nao na nikawaona. Naweza kusema hawa ni walezi wangu. Hakuunganisha tu akasema nikamwona na baba yangu Zubair bin al-Awwam. Hawa wote mimi nimewaona wakisoma Qur'an, wala yusibuhum hadha, wala hili unalolisema wewe umewakuta linawapata hao watu, sijawahi waona likiwapata. Mtume hajawahi soma Qur'ani akafikia akazimia kwa kupoteza fahamu. Abubakar hajawahi tokewa na hali hiyo, Umar hajawahi tokewa na hali hiyo ya kwamba kamtaja Allah ikafikia mpaka akazimia. Akamuuliza, hivi unawaona hao watu ni wacha Mungu kuliko Abubakar? Hivi unawaona hao watu ni wacha Mungu kuliko Umar? Mpaka inafikia hatua hii? Majibu ya Amir anasema, nilipochunguza na mimi nikajua analolisema babangu ni kweli, na sijawahi kaa nao tena, nilikuwa nikiwaona na wapisha mbali. Hadithi hii nishatanguliza kukitaja kitabu chake, ukienda utakikuta. Na kitabu hiki kimetungwa na moja ya wanazuoni waliokuwa katika zile karne tatu bora, ndio kimetungwa kitabu hiki. Hadithi hii inatufundisha nini? Kwamba ibada haitakiwi tuiendee kwa hisia zetu za nafsi, kwamba hili ninalolifanya liko sahihi. Inatakiwa tuiendee kwa uelewa ambao wameuelewa maswahaba, maana wao walikuwa wakizifata sunna za Mtume, ukweli wa kuzifata vile zilivyo, hawakuyafanya haya, ila sisi tunayoyafanya yana mtihani. Najua wapo watakaona haya niliyoyazungumza kwamba hayana maana, lakini tunachukulia mfano tu. Tuna rais wa hali hii, rais tunayemshuhudia kila siku anazimia, eti ana hofu na Mungu, eti maana sio ukweli, eti ana hofu na Mungu. Sheitani fundi, sheitani fundi. Sisi wenyewe tuna visa vya zamani ambavyo tunavihadithia kwamba wapo watu walikuwa hawana elimu, shetani akafanya hivi na hivi, sijui akawa anaswali aliyakuwa jicho amefumba hilo jicho, udhu maji akinawa yakawa hayafiki. Na wengi wanaofanya habari hizi elimu hawana. Huo ndio ukweli. Unaweza kwenda kumuuliza mtu hata nguzo za swala hazijui, sharti za swala hazijui, yeye ni mcha Mungu barabara katika nafsi yake, anaona hata kusoma shida hana. Yeye tayari elimu anayo, akilala akiota. Yaani tunaweza kuleta habari za wachungaji akilala akiota, na sisi ndo tunazifanya hivyo hivyo. Sasa haya tunayoyafanya Waislamu si mafunzo ya Mtume, si mafunzo ya Nabii Isa, si mafunzo ya Musa, si mafunzo ya mtume wote, wala si mafunzo ya maswahaba. Labda mtu anaweza akatuambia mtume alikuwa anapiga nini nini ile koo mpaka anazimia.
Tuifate suna hii, au hiyo hali ameifanya Abubakar, tuifate suna hii, au Umar, tuifate suna hii. Mwenye ushahidi anaweza akatuletea. Nimetanguliza kusema hata kitabu cha Masufi Mausuati Yusufia fi Ahkami Adillati Sufia, haya hayajaelezwa. Mwenye ushahidi anaweza akatuletea. Tusome, tusifanye vitu hali ya kuwa elimu hatuna. Wabillahi tawfiq.